Karibuni katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni. Bado tupo tunapiga stori na watu mbalimbali, lakini kama mlivyojua wadau kwamba kipindi chetu kidogo kilisimama kutokana na management, yani kwamba tunahitaji sana support zenu wadau ambao wa kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni ambacho mnatocho kuangalia. Lakini leo tuko na jamaa yetu hapa, lakini kabla ya kuendelea, pia tuna namba zetu za simu za kuweza kutujoin na sisi kwenye WhatsApp pia ni 0713 21 24 34. Hiyo ni namba yetu ya Tigo, na pia tuna namba yetu ya Vodacom ni 0756 21 24 35. Hizo ndio namba za kuweza kutujoin na sisi kwenye WhatsApp kwa namba zote mbili pia, na hata kwenye michango kama mnaweza kutuma basi mkatuma kwa namba hizo. Leo tumetembelewa na ndugu yetu bwana hapa. Huyu ni braza yangu lakini yuko mitaa hii hii ya Karakata Airport Dar es Salaam. Tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu za maisha aliyopitia kwenda ughaibuni. Tutapata kusikia stori zake za maisha ambayo aliyopitia. Jitambulishe kwanza, jina lako nani na kilikupelekea kitu gani kwenda ya kusafiri nje ya Tanzania kwenda South Africa au nchi yote ambayo uliwahi kwenda?
Kwa kweli kwa jina naitwa Emilio Joseph, ni mkazi wa Karakata, ambapo yani niliamua tu kwenda nchi za watu kwamba yani sielewi kitu gani ambacho kitanifanya kusema kwamba ni maisha tu, nilikuona maisha haya si hayako vizuri.
Hayako vizuri. Na kabla ya kuendelea, labda katika stori yako ya maisha ya ughaibuni, kuna watu wengine huwa wanasema bwana, mimi bwana, kwa mtu fulani nilimuona kwenda fulani alienda akafanikiwa na nikapata motisha ya kwenda kule.
Ndio.
Lakini kabla ya kuendelea, kwa tunataka kujua mwaka ambao uliwahi kwenda huko South Africa ili watu wapate kuelewa vizuri mwaka gani ulikuwepo na safari yako ilianzaje mpaka kwenda South Africa. Yaani tunataka ile safari ilipoanza, ulipandia wapi, ukaenda wapi, ukafika wapi, tunataka hizo stori zako zile.
Ah, okay.
Yeah.
Ilikuwa mwaka 2003, ni siku ya Jumatano ambapo tulianza safari Kariakoo pale.
Kariakoo.
Kutoka Kariakoo tulipanda gari pale mpaka niseme kwamba yani Mozambiki.
Mozambiki.
Katika Mozambiki pale huku na huku tumefika, bahati mbaya kutokana tulikuwa tunatumia passport ambayo ni temporary, ambazo yani ni sio original. Baada ya kufika Mozambiki tuviingia ile nchi ya Mozambiki, unatoka Mozambiki tunaingia zetu Swaziland. Baada ya muda tena tukakamatwa. Tumeruka Msinyenge fresh tusalama salimini tukakamatwa. Tukakamatwa na wanajeshi. Kwanza gari tulilopanda sasa. Gari tulilopanda sisi tumetembea nalo kufika sehemu tukaka road block. Ile road block ndio wanajeshi wakastopisha. Baada ya kutustopisha wakatuweka pembeni, tumetulia tumetulia, baadaye akatupeleka kituo cha polisi. Kituo cha polisi tukakaa kituo cha polisi pale Ijumaa tumeingia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tukapandishwa mahakamani. Mahakamani tukakamatwa tukapelekwa jela. Faini kwa shilingi 60 baada ya miezi 2. Faini miezi shilingi 60 au randi.
Shilingi 60 ya Randi, ya randi 60.
Shilingi 60 randi ya South Africa, ambapo yani ile nchi ilikuwa yote ni South Africa, ili tu waliibagua tu wenyewe wanajua wenyewe. Kwa hiyo ikawekwa huko Swaziland, huko ni South Africa, lakini yote ilikuwa nchi moja kama Kenya na Tanzania. Sasa basi tulivyokaa pale mwezi mmoja tumekaa, baada ya muda tukamaliza kifungo chetu kile, tukapewa kila mtu shilingi 60 60 tena randi kwa kutumikia mle ndani.
Ambapo miezi mingapi sasa Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu, Miezi 2. Lakini tumefunga miezi 2 tumekaa mwezi mmoja. Tukatoka pale. Sababu tulivyotoka ndo tukapanda gari pale, wenyewe watuambia ondokeni bwana, hapana hapa tena, hapa msirudi tena, msiende tena South Africa, rudini nyumbani. Sisi tena tushapagaa, tunataka kwenda kutafuta maisha, kuangalia maisha yetu mazuri yanakuwaje, labda anaweza kawa vizuri kutokana na jinsi tulivyosikia na mwelekeo tunavyoona nchi za watu, tunaona hata kwa tukaangalia maisha ya kule itakuwa vipi. Kweli huku na huku huku na huku ndio sisi pale tukabidi pande basi tumepanda, tumefika sehemu moja mji Mazizini. Mazizini hapo ni town city center, ambapo kama vile Tanzania ni Kariakoo, ndio mji wao wa Swaziland. Fika pale sisi tulikuwa tuna vitu vya kuuza, viatu nini, nguo, vitu ambavyo vipya ndio tulikuwa tunategemea kwamba tukifika pale tuviuze ili tuendelee na safari. Kweli Mungu kaja, tumeuza. Baada ya kuuza tumeuza, tukafanya mpango kupata hela, tukaenda zetu wapi? Mpakani mwa kutoka Swaziland kuingia South Africa.
Hiyo asubuhi hiyo, sababu ya asubuhi hiyo kwa kama saa 5 tunapanda hiyo gari. Gari tumepanda saa 12 tunakuja kufika hapo Swaziland, tumefika mpakani mwa kutoka South Africa ndio kuingia Swazi. Tunaiacha Swazi tunaingia South Africa saa 12 usiku. Tumetembea kwanza Na mguu mpaka saa 6 Ya usiku.
Kwa mguu. ya usiku.
Njiani kwenyewe tunapokwenda tunapita sehemu moja ambapo kwenye poli, ambapo hilo poli yani ni South Africa, lakini ni nyuma nyuma kabisa, inaitwa Mpumalanga. Nyuma kabisa. Sasa baada tufika pale tunatembea usiku hiyo kama saa yani nakaribia saa 6 kuna kitu kilipita barabarani, yani kwenye kutoka kwenye poli hili tunaingia kwenye poli lingine.
Kama simba au Mdudu tu.
Yani ni kwamba yani yule sema Chatu.
Chatu.
Chatu. Chatu inatembea mdogo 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 mdogo. Mimi nilikuwa na ndugu yangu, ambapo ndugu yangu ni yani niseme kama nipo kwenye upande fulani, yani babangu mdogo ambaye mamangu mdogo ni mume wake. Ndio huyo ambaye nilikuwa na safari naye, kwa sababu yeye alinikuta mimi niko tayari nishafanya mambo yangu, nishatafuta temporary passport na nishatafuta hela nauli nayo. Nikamuuliza, bwana vipi hapo una muda gani? Ah bwana, mimi sikufichi, ila kwa wewe nakwambia ukweli ukweli, hapa na wiki 2 tu, basi kabidi tuondoke. Mimi nataka niondoke, ila kama ukiniacha utanikuta huko au la hivi zaweza tukutana sawa. Sasa yeye baada ya muda kuna huko na basi sawa, ngoja nikuchukue. Imefika hii simu ndo tukaanza kuondoka. Sasa tukifika hiyo Swaziland ambapo tuna hiyo hapo South Africa, South Africa tunakutana na dudu ile imepita saa 6. Mimi ndio ibidi nimshtue yule bangu dogo, bwana angalia, yani jamani angalieni kuangalia hivi. Na mwenyewe kama Mungu tu yani aliruka tu ile kwa juu, yani kwamba na yeye ilikuwa inapita tu kwa maana njia yake na tuka ng'ambo ile inaingia ng'ambo hii. Polini yani kuna lami tu imenyoka. Baada ya muda inafika saa 7 tukakutana na gari moja ambayo haina double cabin Hilux, ambayo hiyo double cabin Hilux ilikuwa ni wazulu wa South Africa ambao watatu. Hao wazulu wakaanza kutuambia vipi, mna bei gani? Hela bangu mdogo tuko na jamaa yangu na jamaa yake anaitwa Saidi, anaitwa nani Juma, mwili mwili hivi. Naye alikuja naye Tanzania afa akaondoka naye. Sababu alikuwepo akaja akaondoka. Sababu ndio nikaondoka naye. Kuna nchi moja tulifika sehemu tukutana na rafiki mmoja anaitwa Mbwiso. Huyo Jambwiso ni yeye yani watu walimkimbia njiani. Baada ya kumkimbia sisi tukaongozana naye safari. Baada ya kuongozana naye safari ndio kuna huko tukaingia na jela. Kwa sasa babangu mdogo na jamaa itabidi sasa jamani au kwa safari yetu moja. Wakaanza yani wenyewe vijana wanasema kwa kupiga na pini, yani kupenda kampani. Wakati tunaingia jela tunafika Swaziland, tunafika saa 6 usiku tumejikuta tuko kwenye bara hilo saa 7 ndio tumekutana hilo gari. Hilo gari walozuka katuambia nyinyi mnaenda wapi? Sisi tunaenda Nelspruit. Nelspruit ni yani sehemu yao pale kile kijiji kile. Ni town city center, yani tunaenda sehemu Nelspruit. Nelspruit yani kutoka hapo Nelspruit hapo tupokopo sisi mpaka Nelspruit ni mbali sana, ambapo kiasi kwamba hapo ndio mpande basi masaa kama 2 tu ili mje kufika town ya pale, ili town pale ndio mpate mabasi ya kwenda Nelspruit. Unaona hapo. Sasa kuna huku kweli usiku pale ile usiku tukachukua na wazuru tukapelekwa wapi? Wala wazuru wanatuuliza bwana vipi nyinyi inakuwaje? Sasa kipindi hicho mimi kwa lugha sijui, Kiingereza sikijui, ibidi mimi ndo napata nasikiliza kwa wao Ya kulungwa.
ambao wakulungwa.
Kulungwa bwana vipi bwana watu wanasemaje bwana watu bwana hivi tuongee nao wanataka nini wanataka hela. Sasa mimi nenda ni kwanza wenyewe walitushangaa. Mnaenda Nelspruit? Ah, mna bei gani? Bwana hapa sisi tuna shilingi 100. 100 eh. Nyinyi wandazimu kweli mna 100 eh. Ah, nyinyi mnakujua Nelspruit eh? Ndio tunakujua. Mnakujua eh. Ah, bwana tuone basi 200 hatuna, 150 hatuna. Ah, kuna huku bwana tukaongeza bei shilingi 30, bwana mdogo ni 30. Haya pandeni, tukapanda kwenye ile gari. Saa 7 hiyo, saa 8, saa 9, 10 kasoro. Tunatembea na lile gari. Umo umo ili tuna spidi kali, wenyewe kwanza wenyewe wameelewa hatari ya Mungu, yani wameelewa. Wakatupeleka sehemu ile sehemu walipotupeleka kwa kweli. Ah, ni baa kama baa tu ambao watu wanakunywa pombe nini, ila wao sasa wao ni binadamu, waliingia ndani, walichukua nani mkate na kuku ule pale, wakaja wakatupatia sisi. Baada ya kutupatia akatuambia sikilizeni, kuleni hapa, ila tunakupeni nusu saa tu, hatutaki tumuone mtu. Sisi tunaingia ndani huku tunafanya, tukitoka nje tusimuone mtu kwenye gari. Ah, bwana sikilizeni kabisa, tukale juu kwa juu bwana vitu vyetu, sisi tukaondoka. Mimi babangu mdogo na mshikaji anaitwa Mbwiso na jamaa Saidi. Wenzetu wapi ukitafuta banda kama banda tu hiyo saa 10 ya kasoro tukaenda tukalala. Lala tukala vile vitu vikula kidogo tukasikiza usingizi. 11 imekurupuka. Jamani vipi watondokeni tuenda kutafuta basi. Mabasi hayo ni mabasi ambayo ilikuwa hii siku Jumaa ngapi? Siku Sijui kwa watu wanaenda kanisani. Baada ya kwenda kanisani wale watu ni kuna magari ambayo ya zamani Tanzania hapa ilikuwa yale kama treni hivi, unajua yale marefu yale kama treni hivi ilikuwa yani walikuwa city train tulikuwa tunaita kipindi hicho. Sasa yale marefu. Kwa hiyo tukapanda. Hata kupanda mle ndani tulikuwa tunajishtukia kwamba mimi kama mimi myself kwa sina pamenti, sababu mimi ndio mgeni tunaanza kwenda.
Na lugha hujui,
Na lugha sijui. Wale wazangu washaenda washarudi, kwa hiyo wana permit. Yani permit ni kibali ambacho South Africa cha kuishi. Umeona? Kwa hiyo sasa kile kibali chao wale uoga nao kuna muda unaenda unagonga nani unagonga nani, yani unagonga kama vile unakopa, yani ni muhuri.
Muhuri unagongewa wale.
Yani ule muhuri Unagongewa kila baada ya miezi 3, miezi 4. Kwa ukishagongewa miezi 3, wewe ukifika kabla ya kufika miezi 3 kama kesho kutwa ndio unagongewa tena, unaendelea kuishi. Ni kibali ambacho kilitoka ni wenyewe wanasema ni refugees.
Refugees, yeah.
Kwa wakimbizi. Lakini wameruhusiwa kuishi, kupewa kibali kama kile. Vinginevyo unaweza kutumia vigezo masharti pasipoti. Sasa pasipoti si hatuwezi kutumia kutoka pasipoti, si tunazidondoka, tunazipoteza kwetu. Lakini wenyewe wazaliwa wanatumia ni ID, ni ID yani ni cheti cha kuzaliwa Tanzania, ndio wenyewe ID. Sasa wale wazangu walikuwa sasa wanabidi kufoji mle zile nani zile pameti zao zile muda si kwenda, inabidi kufoji tarehe zao nini nini. Kweli tumepanda basi tukapeleka mpaka stendi hapo, stendi ndio stendi ambayo ya kwenda Nelspruit. Tumefika hapo stendi hapo kuuza nauli, nauli naambia kila mmoja shilingi 70 70 randi. Randi 70 70. Kweli katika ile hela yetu tulikuwa nayo imetimia. Na tukakaa kwenye siti pale tukakusubiria gari ondoka ondoka foleni, tukapanda pande tukakaa kwenye siti tumetulia vizuri sana. Saa ngapi? Saa 5 tunaanza safari, kama saa 5 kasoro. Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 ndo tunakuja kufika ni Nelspruit hapo. Bali na hizi wenyewe wazuri wanakimbiza, ni hatari ya Mungu, yeye anawashangaa wale watu, sijui watu gani. Wale wanakimbiza afu nauli kama nauli sio kama kwetu Tanzania. Nauli unachukua kuna mtu anachanga changa hivi hela mke mtu unampa mtu Unampa mwenzake.
Unampa mwenzake.
Lakini wao nauli kama hivi tunavyoona, mimi nakupa wewe, wewe unampa mwenzako, unampa mwenzako, unampa stia mbele, stia mbele mpaka nafika stia mbele mpaka nafika dereva.
Dereva.
Na spidi kali 180, 160. Ana habari, yeye anaangalia mbele huko anachukua hela yake. Kwa hiyo imefika na spidi pale, Mungu mkubwa, tumefika pale siku ya Jumaa ngapi? Jumaa ngapi? Kwa Jumaa. Sababu kwetu tuka Jumaa ngapi kupojea tuka Ijumaa. Ijumaa pale siku tumetoka Ijumaa, tumelala Jumamosi ndio kuna huku yani tumelala ndio tukaondoka tufanya mpango wapi kwenda huku na speed. Sasa huku na huku mpaka tunaingia pale speed ni siku ya Jumamosi asubuhi hiyo. Tumechanganyikiwa, hela tunafanyaje sasa pale na speed pale tukalala. Tunatafuta nauli ya kuendea wapi? Johannesburg ni South Africa hapo. Hiyo yote ni South hiyo. Ile ni speed yote ni South Africa.
Bado hamjafika mnapopataka yani.
Tunapopataka Kwa City Center hapo Johannesburg hapo.
Kwa washikaji yani.
Sasa na wale ndugu zangu makazi yao ni Johannesburg, na yule babangu mdogo naye aliacha ghetto ya alilipia hela, kwa hiyo alilipa hela kama hela mwezi mwingine huyo alimpa mtu. Kwa hiyo kama tukifika ile fresh na wale wengine na sehemu nyingine pa kukaa. Sasa mimi kama mimi nikawa sasa hatuna jinsi. Jumamosi pale nifika kutwa nzima tunakesha tunatafuta shilingi 60 60 kila mtu. Nauli hapo treni inaondoka hapo saa 12 mpaka saa 12 asubuhi.
Sasa mnazitafutaje nauli na katika kazi hamuna au mlikuwa mnafanya shughuli gani?
Tunaomba, Tunaomba kwa watu, tunaomba kwa watu.
Mnaomba, okay.
Sasa mimi lugha sijui, itabidi mimi nitulie. Wenzangu itabidi pamenti si wanazo na lugha wanazojua, ibidi washeshe. Sasa neno sheshe neno la Kizulu wenyewe kushesha ni kuhangaika. Ingilia huku, apitia huku, pitia huku, pitia huku, mara kweli Jumamosi imefika usiku tumelala bado nauli ipatikana. Yaani yote watu wote sisi tupo wanne, tupatikana nauli watu wanne. Kweli Mungu mkubwa bwana, kuna huko Jumapili tumelala siku ile pale tumeenda kwa sehemu kwa mshikaji katupa hifadhi. Ni mshikaji ni anakaa papa ni spidi ndo makazi yake. Ni sehemu ilipotupeleka. Yaani Mungu tumwache tu Mungu, yaani safari uwe na roho sana, yaani uwe kafiri ndio unaweza kufanya mambo yani.
Au ile kauli anasema msafiri kafiri.
Asante, yani msafiri kafiri kweli. Lakini kwamba haina jinsi sasa mimi nikubaliane kwa sababu Mwenyezi Mungu kaniumba mtu wa kiume kanipa koromero. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuja huko afu na vile vile kuna chanzo ambacho kilinisindikiza, yani kilinishindikiza kufanya hivi kumba kwenda kule, basi nikawa haina jinsi, nikabidi nikubaliane tu na mambo. Kweli yani huku na huku pale siku ya Jumapili imekurupuka, Mungu anajalia. Nafanyaje sasa? Tubidi tuingilie huku tuki. Mimi nipo kwa mshikaji mmoja, mshikaji ana kiji Saluni yani ni teniti, yani kateniti juu yake ni basi ananyoa nyoa tu. Mshikaji mzuri yani miaka toka miaka 80 yeye yupo huko, lugha zote anazijua na rasta, alafu ana watoto wake watatu. Kwa hiyo wazee wamwambie kitu yani washamjua. Sasa mimi nipokaa kwake pale nimetulia, kanichukua tumeenda supermarket, tumechukua mkate ni supu nini nini, tumetulia pembeni tukanakula fresh. Vipi unavuta sigara? Basi vuti sigara. Ah, tulia poa. Vuti chochote mimi situmii starehe yote. Mimi kama hivi nikula basi. Haya poa. Tulia fresh. Jumapili saa 4, saa 5, saa 9 akaja mtu, yule mtu alikuja pale, yani yeye kifupi tu yani ni kwamba alikuwa na ujamaa na yani huku Tanzania huko alikuwa ni mtu wetu ambaye alikuwa anaitwa ni Male. Kisha fariki, alikuwa ni jambazi ambaye alikuwa Bolingo. Ila washamuua.
Bolingo.
Huyo Bolingo, yani yeye kama yeye maisha yake yalikuwa ni maisha ya kifahari ambapo kiasi kwamba yani dunia hii ina mambo. Tanzania huko nyumba yake ukiwa nyumba yao ukiona hivi yani huwezi ukaamini kwamba ukaambiwa na yule mtu ndo anaishi maisha yake South Africa, huwezi ukaamini kwamba ndio yeye kweli au sio yeye. Yani maisha yake nyumba ambayo ni ya udongo, afu yeye maisha anaishi kule yani ana kwanza na gari hizi ndogo ndogo hizi vistigofu nini nini yani kama hivi Steve hata vinne vitano hivi kipindi hicho sasa tuipo mzima wa na mule, yani jamani namuongelea mbele za haki, Mungu ampunguzie adhabu yake maskini ya Mungu mtu yule baba yule. Na kweli ndiye alinitendea mema kwa siku hiyo, sikuweza kuamini, lakini ilibidi niweze kuamini kupitia kutokana alinijua kwa sababu kutokana yeye anaondoka, mimi nipo mdogo kipindi hicho. Unaona bwana. Akaja saa 9 anatoka zake Johannesburg na kuja Nelspruit. Yani yeye safari za kutoka Johannesburg mpaka Nelspruit ni safari ambazo yani kama sio hapa na Kariakoo tu. Ni mbali hapo Nelspruit mpaka Johannesburg. Kwambia treni inaondoka saa 12 mpaka kesho saa 12. Aisi inatumia masaa 7 mpaka masaa 8. Aisi kama aisi. Sasa yeye kaja pale yupo na rafiki yake Mzulu. Kaja pale sasa sijui mtu wa madili makubwa na kulevya, anauza madawa ya kulevya, sijui anauza nini au si bwana. Sasa ndeka ndege isiingie nani mtoto ingie. Kwa hiyo basi huku na huku ile jamaa ikafika saa 9 pale ndo tukamkuta akaja pale, itabidi atusalimie. Sasa kutokana na yule baba mdogo na watu wengine aliwasalimia salimia nini, hiyo si wanamjua wenyewe. Na vipi inakuwaje shwari bwana, hapa vipi tunafanyaje bwana, hapa bwana da hapo na hapo tunapotuona kama hivi, sababu wale wakishakutana hapa sehemu zile na yule katoka Johannesburg Johannesburg anajua kama hapa wamekwama.
Wamekwama.
Kwa hiyo tunafanyaje bwana hapo bwana, mimi ndugu zangu mimi si wasi hatuna kitu kama unavyoona. Sasa yule Bolingo ni mwema, sikilizeni, mimi natoa hela hapo, nyinyi mko ngapi? Wanne. Basi poa, kama nyinyi wanne hapa, mimi huyu hapa nitaondoka naye, mimi hapa ndo mimi hapa. Sasa mimi sinajua bwana wewe kijana vipi umekuja? Nimekubali, yani mpambanaji wewe, yani mimi sauti zote nazimwaga kutoka na kwanza, ukija huku mimi nakuona Yesu wewe, yani wewe da, si nisemee, sina la kuongea, ila tumwachie Mungu tutakavyojua, unajua bwana. Lakini ukiona mtu ambaye hujatoka kule, wewe unaona tu maisha yetu sisi ya Kitanzania kipaa kule vijiji vyetu. Yani mtoto kama usipoenda South Africa, usipoenda Zimbabwe, Zambia kote usipotembea tembea, yani hata Ulaya usipofika, basi wewe sio mpambanaji, yani tuko wewe mpambanaji katika maisha ya kweli. Unaona hapa sasa sikiliza, mimi kama bwana, mimi nakuchukua wewe, tunaondoka na kwenye gari yangu hapa, tunapanda gari ile hapa hivi na wengine hawa, mimi nitafanyaje? Nitaongetoa, nitawapa tu hela zao na nauli, nitatoa nauli. Akatoa pale kama landi kadhaa hivi, kapiga mahesabu nauli bwana patikana kwa watu ngapi? Sababu siku mpaka Jumapili nauli ilipatikana watu ngapi? Watu wawili. Kwa hiyo nauli watu wawili, yule mmoja sisi hapa watu mimi na mshikaji mmoja Mbusi, nauli haijapatikana. Ila sasa yule Mbusi yule baba mdogo na yule kwa sasa anaona kama yule ni mjanja, yeye atajua mpambanaji, atajua kutafuta. Ila mimi kama mimi ndio alikuwa ananisikitikia mimi kwa sababu mimi Nitafutie sababu safari si ndugu yangu, kwa hiyo kutoka kwa hizo akaniacha mguu wake mguu wangu.
Lazima kutafutie yani.
Daka basi kweli haina jinsi. Sasa tunafanyaje? Basi yule Bolingo akauliza, jamani hapo kwa hiyo sasa sikilizeni, mimi hapa natoa nauli. Mimi simshapata nauli watu wawili, basi watu wawili, basi po mimi nakuongezeni hapa ya kula na maji na huyo hapo namtolea nauli vile vile, ila tu huyu mmoja huyo hapa mimi nitaondoka naye, ndio mimi hapa sasa. Ndio mimi hapa, mimi ni kidogo janja. Ujanja mimi nitaondoka naye, msijali wala nini. Nitapanda kwenye gari ile BM. Hiyo BM hiyo. Yaani nikizungumzia kiukuasilia kwa miaka ile ambapo jinsi tulivyo gari ilivyokuwa inavuma ni gari ambayo ni very expensive Kifahari yani ile gari ukiwa nayo yani kama sio jambazi, kama sio mfanyakazi serikalini, basi wewe tajiri mkubwa au labda mfanyakazi ya poti, yani kwamba rubani au we bosi au za serikalini za polisi.
Ya kifahari yani. Basi tajiri mkubwa.
Lakini hivi hivi tu huwezi kuwa na kwanza, hata kupanda huwezi kuipanda ile gari. Ndio ni BM ambayo BM ilikuwa ni 2.8 ilikuwa yani hatari yani Kipindi hicho.
Kipindi hicho yani.
Yani inavuma iko chini, yani inavuma kweli, yani kwamba ikikimbia yani spidi kali kwanza nadidimia chini afu najitanua hivi bwana. Yani yule jamaa kwanza yeye alikuwa ni mwizi ambaye ni hodari, watu wanamtegemea kukimbiza magari. Yeye ni dereva hatari ya Mungu. Kweli maana siku ya siku ya siku ile sasa niambia ila sasa kanipa onyo bwana, sikiliza hapa saa 11 tufanye yote ufanyavyo kazi. 11 hapo hapo. Mimi 12 kamili hapo mimi ndo tunamsha popo. Ila sasa na wanangu hawa, sasa wanangu wakakuta washikaji wengine vile vile kama wote nao watakao kutoka pale pale na speed waende Johannesburg. Kwamba ina nyingine wanakaa Debeni, Debeni hatari mkoani. Mwingine anakaa Cape. Sasa hawana watakafika hapo Jozi tu, wakishafika Jozi tu wataungaunga tutaenda sehemu ya kufika. Lakini wengine wanakaa Johannesburg. Ah, kwa sasa tunafanyaje? Ndio bwana poa, itabidi sasa wale yani tupige misele, imefika saa 12 nikajikuta pale wale watu ambao marafiki zake yeye na mimi yeye tupo karibu sijui mtu yani mtu tano, mimi tupo kama mtu sita hivi kwenye ile gari nyuma huku kwenye ile gari, yani kama vile yani nimebanana hata yani mradi Mungu tuajalie Tufike salama.
Tufike salama.
Da. Yule jamaa sasa ile bolingo ipo na rafiki yake. Bwana sikilizeni hapo bwana, hapa pige dua Mungu aibariki na kila kitu, safari yetu ni salama salimini mpaka tunaingia zetu Johannesburg. Nyinyi mnajua. Ila tu tunaona hapa treni ondoka asubuhi inafika usiku mpaka asubuhi na gari inatumia masaa 7. Sasa mimi hapa nakutembeleni hapa ni masaa 4 mimi sifiki simalizi. Bwana bwana angalia bwana kwambia yani katika uendeshaji wangu ninavyojua mimi masaa 4 4 mimi simalizi. Angalia ni saa tunatoka saa ngapi hapa. Ah, kwa jamaa namuongelea jamani mbele yake maskini Mungu. Mungu anisamehe kama namuongelea mazuri sio mabaya. Kweli saa 1 ile pale na dakika 5 tunaanza safari. Na vipi mko timamu, mko timamu, mko timamu, mko timamu. Tupo mtiti, tupo karibu saba, tupo nyuma huko kwenye gari. Yaani yeye yupo na rafiki yake mzuri yuko pembeni. Saa 1 ile usiku tunaanza safari, maskini ya Mungu tunaondoka pale. Bana wewe dua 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 haya haya. Bana wewe mnaacha ndugu zangu. Du, tafutembea uone mengi. Yule jamaa kwanza ile baba yenyewe zilivyotengenezwa tofauti na Tanzania, hizi kona kona zake hapo zilivyotengenezwa, yani unakuta sometimes kama unavyoona 200 au 500 jinsi zilivyotengenezwa Kitanzania hizi ilivyo hela yetu baba ndio ipo hivyo hivyo ina duara. Gari Hivyo yani mkeka mkeka kweli.
Mkeka huo.
Pembeni kuna kwa kwenye barabara kuna kama vile nini, ushai kutembea hapa Tanzania kuna yani barabara kuna kama kufidi fulani kama mataa magari ikitembea kuku kuku sometimes na
Eh,
basi pale basi yani hivyo kwa anatembea ni gari sometimes ndio linalala wote upande mmoja, wote tunaegemeana huko huko, yani wote yani mpaka yani bwana wewe acha sometimes kuja kiumba huko tuna huko huko, yani anakata kona mara huko mara huko. Saa 3 tu usiku tunajikuta na dakika 7 8 na robo, si tunajikuta tupo Johannesburg. Ah, na mwenyewe nimechoka. Kwanza lile jiji tu lenyewe tu, kuna sehemu kama ukifika, kuna sehemu tu umeandika "Welcome to Johannesburg and City Center, City of the Gold." Ah, bwana ni mji wa dhahabu. Ukiangalia hivi unasema ah, watu wameleta Ulaya nini? South Africa gani jamaa? Kumbe mtu nini kutokana na upotofu hujui, maisha yale hujajua hujaingia.
Ulaya ndogo naita.
Ulaya ndogo yenyewe inaitwa Ulaya ndogo hatari. Yo, unatembea one mengi yani. Ah, kwa hiyo Mungu ajalie kuna huku tumeingia pale sasa, Yesu unajua tena mchongo yake. Itabidi sisi tuende kutubwaga sehemu moja wapi? Kuna sehemu moja inaitwa Doornfontein hapo ile gorofa hilo. Yaani ile gorofa hilo ni dolo kama dolo hilo na kama mateja asilimia kubwa. Watu wengine wanaishi lakini mateja ndio wapo kwenye floor ya chini. Na mateja yani wako hapo sometimes wanakaba. Yaani unasubiri watu mafresh wanaingia. Yaani watu mtoka kwa hali ngumu lakini pepe mtu anakuona wewe kama vile una hela, labda wewe umeficha wapi? Jamani, tufanye mpango ba wewe vipi jamaa vipi hapa? Kwa ila mtu yani kwa sheria anamuuliza mtu wake ambao wa maeneo yale. Yaani kwamba mimi kama mimi niulize watu ambao watu mamboi zangu watu ambao wa pale maeneo yale, mtu fulani namjua, mtu fulani namjua. Wewe ukionekana watu wako unawajua ndio, lakini pale watu hawajui, labda kukepo wapo wapi. Unaonekana kama vile namna kama mgeni vipi nini, watu ndio wanaweza kuchukulia vitu ndio yaani wakutisha tu imani ndio wakuchukulia na kutisha. Kwa hiyo kila mtu aja mambo zake, mtu aja zake. Sasa mimi wale waliokuwa pale pale tu wenyewe kwanza, waliokuwa pale wenyewe kwanza mambo watu wa kipaa na kuanja ndege. Wale wengine na vile vile hapo na wataja na vile mamboi. Kwa hiyo basi kaina jinsi mimi bibi nitulie pale, kuna huko asubuhi saa 12 baridi, inge mwezi wa tatu kuna baridi hatari ya Mungu hiyo baridi. We mwezi wa tatu hapo kuna huku Mungu kajalia tukachukuliwa. Wale washikaji akanichukua miamba twende huko gorofani kwa kuna mboi mmoja anaitwa Chidi hapo. Chidi hapo Rashidi huyo ana jamaa zake yeye Chidi anauza chapati, maharage, chai nini na washikaji wengine mmoja mmoja kijimana anapiga debe kale Kwa pale. Kwa hiyo sasa itabidi sasa tu kuna huku mimi nikafika mjengoni nikakoga nini, pewa maji boto maji baridi kwenye sinki nini, badilisha nguo pale, nimetulia nasikilizia milio pale, nasikilizia kwamba inakuwaje. Lugha sijui, pamenti sina, ili nikae tuangalie. Kule kama kule kuna kuoga na pamenti ambazo ni feki, zile pamenti zile ni feki, zile ni yani unaishi nazo unaweza kaa miaka nazo hata 5, hata 4, hata 3, lakini siku ya siku igarambuka limegarambuka kweli, kwamba siku kwanza haitakiwi wewe ile payment wao waitie kwenye kompyuta, kitia kwenye kompyuta tu ni fake. Moja mbili, vile vile na mwenyewe yani katika zile muli usifanye mpaka muli zikagongwa sana ka payment mpaka likachafuka, ni likaatasa likachafuka sana, inabidi ubadilishe uchukue lingine, ni shilingi 50 randi. Ila tufika kule asubuhi sasa ndio bidi waje wale ndugu zangu mdogo na wale jamaa wale ingia pale. Kuingia pale akanichukua kwa akanipeleka kwenye gorofa hilo, tushakunywa chai kwa gorofa hilo ambalo kupo babu mdogo nini piga piga story. Sasa babu mdogo yeye yuko na issue zake, yuko na issue fanya biashara zake na wazungu wenyewe ligi, wazungu kama wazungu watu weupe. Nchi moja inaitwa Rustenburg huko. Na yeye alikuwa anakaa huko mwenyewe, sasa akakaa Rustenburg alafu akakuja huku Johannesburg. Ila Johannesburg pale pale alipokuwa anakaa akawa sasa analipa kodi kwa kupitia mimi hapa, kwamba yani yeye anavyolipa kodi naye anakuja tu moja moja kwenye ile chumba, sababu chumba sio kama nilivyokuambia, chumba South Africa vyumba vyake yani vyumba vikubwa ni kama hivi, sijui labda viongezeke nusu yake au viwili, yani kodi yake ni kama shilingi 2000 mnaichanga 500 500, au kama shilingi 3000, shilingi 500 500, mnategemea tu kwa watu wanne watu watano, kila mtu na kitanda chake. Kweli huku na huku nimeshiishi. Baada ya muda kwa Mungu na wanadamu, Mungu mkubwa, katika kuishi nikatoka nikatafuta kazi. Kwanza nikatafutia pamenti, pamenti nikanatembea nayo. Kwanza mimi mwenyewe niko mbishi, natembea bila pamenti. Wenzangu wananiambia angalia bwana, utang'oka huko, utakamatwa na polisi. Wewe lugha hujui, utaongea na nini? Mimi tena sasa tena naenda kimungu Mungu, nitafanya nitakaa tu gorofani tu juu tunaangalia kufu. Jengo moja gorofa ya president na floor mpaka 16 juu. Hata si floor ya 12 tulikuwepo. Angalia bwana, haina jinsi. Ah, mimi poa, kuna huko natembea kimungu Mungu. Nikiona gari lile kule la polisi, kwa polisi tunaona kweli naingia mtaa huu, nikitoka mtaa huu naingia mtaa mwingine, unajua ametoka naingia mtaa huu. Yani ile siku Mungu anajalia tu kweli. Nimepita kama wiki nikafanya mpango wa pamenti, pamenti shilingi 50. Wiki ya pili nikafanya mpango wa pamenti, nikawa natembea nalo. Tembea nalo, tembea nalo. Nikawa naishi nalo, polisi akikukamata ukimtolea bado hajajua fake, ila sasa hivi washajua asilimia kubwa, miaka inazidi kwenda. Kitolea pamenti kiangalia ile bana, kweli yeye angalia tarehe tu, angalia fake, yeye angalia tarehe. Sababu unajua sasa umelipata mwife, hauna ujanja wa kulipata lile mtaani. Ukiangalia tarehe na haya, nenda. Kwanza nakuomba samani. Nakuomba samani, mbona sorry, sorry guys, can you search you? Can you show your permit? Na kama Kizulu anaongea the time fit still up shakurai tu. Sorry, sasa nikopise passport yako nje. Yaani or ID ndio permit, yani nionyeshe permit yako au ID au passport. Kwa hiyo unamtolea mfukoni permit hiyo, permit inakaa kwenye pochi, kwa pochi natoa naonyesha, akiangalia tarehe ambaye sorry, nakuomba samani, sorry, I don't worry about that. Au Kizulu nakwambia zoea mwa wale, yani mwa wale ni fresh tu, usijali. Basi huyu anaondoka zake. Kweli huku na huku kuna huku, basi imeendaenda imeendaenda, Mungu kajalia, nikawa naishi nikapata kazi kupata wapi, nikanauza viatu Tasara kwa shemeji yangu. Kwa blaza tu, ni blaza tumemkuta tumfanya kazi, yani yeye toka miaka 80 huko yeye yupo South Africa na mke na mtoto, afu kwanza ni maisha mazuri kifupi. Yaani kwamba anavyoishi mji gorofa yake analipa kodi shilingi 3,500. Sasa kibongo bongo ni 600,000 700,000 Tanzania. Analipa yeye na mke na mtoto, maisha yake, ana duka nini duka nini, na yeye anachukua viatu Debe Cape Town, Durban Natal, analeta pale Johannesburg anauza. Na pale nje anapigisha ni public phone, simu kama simu hizi. Simu hizi zile simu za zamani za waya waya hizi za mkonga hizi. Kwa hiyo simu hizi unakuwa unaongea na mtu, yani mtu kama akija itakupiga simu kwako, wewe kwenye mita chini unamwekea hela tata kama randi 2, randi 2 bongo shilingi 200, au kuna hela za zamani 300 400. Kama randi 3 unatoa randi 3, yeye anatoa mkonga, anaongea anaongea ongea ongea, akimaliza anaweka mkonga, anaangalia lake imeisha. Imeisha, kuna change? Ah, change kona. Au sometimes haina change, hamna change. Au hey, my friend, you have got to change? No, no, there's no change. Right, you can give you change yake au hamna change, basi nachukua tia mfukoni, hela unaweka sehemu pale pale, siku zinakwenda. Nimeendaenda nikaona da ile hela kutokana na blaza yuko anafanya biashara yake, alikuwa anauza bangi, bangi kama bangi zile kibiriti. Sasa kuna vidoni vimetengenezwa randi 5. Nimeendaenda kama shilingi randi 10.
Mimi sasa huku na huku kweli hela napata, nakula nini fresh, nalipa kodi, bia kama kawaida tunakunywa fresh, natembea na wanawake wa chumba fresh, lakini ila yule bangu mdogo alinisii mwanzo bwana, angalia unapokwenda kabla tupo jela, utapokwenda kwa makini, kwa sababu kuna makini kwenyewe huku watu tunatumia kinga, usikae hizo ovyo ovyo tu ukute mwanamke kama Tanzania kupo tu ingie naye tu bila kinga, sio kweli, kwa sababu huku anatakiwa ni kinga, au sio kuomba. Sasa basi haina jinsi kweli, mimi nikanukubali, kwa sababu kuwa makini, usije ukarudi bongo ukajikuta na ukimwi kama mwezi mmoja ukafa au ukajikuta magonjwa. Yaani wewe mwenye mfano nakwambia, utawaongea watu, utawapa hela watu ukasirika. Unasikia bwana mtu fulani kafa, amrudisha kwenye ndege, kwenye mfuko hivi na hivi. Kwa hiyo mfano mimi nakwambia hivi, yani makini. Ndio wapo wanazaa na mwenyewe unaweza kuzaa kwa watoto hivi na hivi kupata watoto. Lakini kwa kuwa makini, hivi neno kwamba kuwa makini, yani mwenyewe unashajua mtu mzima. Sio wewe mtoto, lakini una akili yako unaelewa. Usipumbazwe kwa mapenzi vitu hivi. Unajua bwana sawa. Kweli Mungu kajalia. Sasa unajua tena ndugu yangu, maisha ya kule tena unapoishi ndio ushanukuu kule mtu aliyekwambia, lakini sasa unaona da wale watoto ambao unavyoona kule, ukiangalia hata kama Tanzania huyu mtu anaweza akatembea na sijui bosi, mtoto wa ofisa, sijui nani, yani sijui nikwambie vipi, yani hata ile Tanzania hata ile Upemba, mtu Mpemba kama Mpemba mweupe, yani yule kapitiliza Upemba wake, yani mixer ndio wengine unakuta mtoto mixer, baba yake unakuta mzungu, mama Mkaburu. Kwa hiyo kuna nini tena? Kwanza wao wenyewe jinsi Chotara, yani wao wenyewe jinsi walivyo, kwanza kama unavyojua wameacha mbegu pale South Africa.
Chotara hiyo.
Kwa hiyo mbegu zao wale wazungu wapo, ina maana watu weusi, mweusi kama mimi, rangi kama yangu mimi ni ni wapo. Sio kama hao, hamna duniani tu mweusi hayupo wala mweupe, wote wapo. Ila sasa ni wengi wao kwamba ni maji ya kunde na wengine ndio chotara, wengi wao. Yaani wengi weupe maji ya kunde. Ila kuna wale ambao ni Cape Town. Cape Town wale ni rangi zao ndo kama unavyoona ni kama yani asilimia sio kama wewe sijui wengine.
Rangi rangi hao, rangi rangi hawa.
Kaladi hao. Hao akili zao mbaya hao, ukigombana nao hao. Hatari ya Mungu zao kwanza hata kupiga kichwa, yani kukutoa meno tu basi ndio starehe yake, ndio anachofurahia, ndio anaonyesha namba. Washenzi sio watu wazuri. Basi kweli mimi Mungu ajalie kuna huko kwa tunaishi. Sasa ile hela hivyo kwa naipata nilikuwa naona hela ndogo kwangu, naona haina thamani ile hela, yani ni ndogo. Kufanyaje? Na mimi sasa nikachukua bangi nauza. Yeah, nachukua bangi na mimi wengine nanunua bangi kilo 600, naweza kupata bei 1200, 1300 randi. Kwa shilingi 600 randi unapata 1200, sio tena ukinunua robo shilingi ngapi? Unaweza kununua robo shilingi 200 unapata 400, 500. Weka sasa nauza. Nauza. Imeendaenda, baadaye Mungu kajalia kweli kuna huku mambo yakawa fresh, tena kujua tena vishawishi tena. Yule bangu mdogo naye alikuwa na gari, Mungu kajalia kuna huku kasa na magari kasa na mimi kaona sio kwa hiyo tembelee pa tembelea. Siku ya siku sijui ilikuwaje, yani tunatoka zetu da. Yani na mimi mwenyewe kaja tena Mungu kaja kapata hela tena tuna gari dukuduku kinda. Yani iliendaenda maisha kama si kwamba yani maisha matamu. Siku ya siku Mungu kajalia siku tumetoka baa, kutoka baa huko tunarudi nyumbani, yani sijui ilikuwaje gari ile ikapinduka tu ghafla binevuu. Yani ilipopinduka siku ile mimi viondo vikanikata usoni. Pale wewe wenzangu kuangalia kule hospitalini na angalia wenzangu wamechanganyikiwa, naona da watu hao. Vipi bwana niko wapi hapa? Changanyikiwa, daktari aniangalia mtu mzuri kwa vipi huyu? Naangalia wenzangu huko wako tofauti hata mimi hapo. Basi nikawa sawa, haina jinsi. Nikaendaenda Mungu kajalia. Sasa baada ya muda sasa nikaona ile sipati, kuna rafiki yangu mimi nikasema nikaona bwana niingie kwenye kundi la madawa. Rafiki yangu kwa anauza unga. Nauza unga yule jamaa sasa ananiachia. Anaachia pinchi kadhaa mimi nauza. Anaachia pinchi kadhaa mimi nauza. Vipi huyu? Ila hii mbona hii biashara? Watu wananiambia bwana katika biashara zote, ala mbona biashara hii? Biashara hii itaendelea hii. Ila kuwa makini, moja usivute, mbili yaani kuwa makini tuna polisi, kuwa makini serikali, kuwa makini na mwenyewe usijiingie kwenye jambo hilo. Sawa sawa. Kweli. Huku na huku sasa nilikuwa nauza yule jamaa na mchakete na cha pinchi nauza na cha pinchi nauza. Ile pinchi nilikuwa nauza naona ila ndio naipata. Lakini sasa kule hela napata kazini na huku nako pia naipata, lakini kuna ile kiwango changu naona kama kidogo ile hela naipata. Ibidi sasa mimi sina connection, muda mwingine ananituma naenda kanunue Nigeria kule. Nigeria ndo anauza mwenyewe tu Ibra. Kweli kwenda Ibra pale nikakuta pale nampa hela yule jamaa Ibra, kisha mpa hela nachukua mzigo na nakuja huku pale na bwana fresh na mkabidhi mzigo wake nafunga hiyo fresh na kanaketa nipe ninauza. Nimeenda nikaona hata sio kweli. Kwani msingi bei gani? Kuna msingi kiasi fulani, nikatoa langu Ongea na Nigeria, bwana, hivi na hivi na hivi. My friend, also me I need this stuff. You need how much? It depends, I mean, is 1 kilogram is okay. Okay, kilogram is you know is how much? Just I can ask you yourself and then you must tell me how much. Mimi ndo nakuuzia ndio bei gani kilo moja, kama kilo au hata robo ya kilo, wewe bei gani unga? Basi una mwenzako ananunua bei gani? Ananunua shilingi 1000, 1500. Mzigo mwingi, basi kwa mimi nitaanza hata na 500. Nasema basi sawa, wewe tukue, mimi kaanza ile 500 na ufunge nyumbani na kiufunga ule unga ule. Na rafiki yangu huyo ndo aliniingiza mimi kwenye madawa, huyo mteja. Huyo rafiki yangu ni Mlandizi, anaitwa Mlandizi. Yaani kwa yeye anaitwa Saidi. Anaitwa Ali, sema sasa yeye katokea Mlandizi, kwa hiyo wanamuita Eh, Mlandizi huyo.
Ali Mlandizi.
Ali Mlandizi. Yule rafiki yangu, yani rafiki yangu bwana, yani rafiki yangu si kwa hiyo maskini yangu. Bwana nimemwacha Mungu bwana. Leo ni mengi rafiki yangu. Yule rafiki yangu yeye maisha yake alikuwa yani maisha ambayo yani yeye ya chini, kwamba mimi nina maisha ya chini, lakini yeye alikuzidi kuwa ya chini sana. So kwa ni mtu ambaye yani uwezo kwanza kulipa kodi ile hana na vile vile niko mtu kama chumba hichi ma chumba hichi ma gofa. Yani gofa hilo ila ma chumba hichi. Yani watu wakawashamzoea kama ni rafiki, lakini mtu kodi alipa watu wengine, ila sasa wengine wakawa wanamwekea majungu kwa nini analala. Mimi kama mimi kitokea kwa rafiki yangu yeye, yani yeye alikuwa kwanza na upeo wa kufunga bangi. Yani yeye watu wanamchukua enda kufunga bangi kete 300, kete 200 kwa muda mchache.
Yani uko fast yani.
Yani uko fast, vidole vyake, mkono wake pamoja na kichwa chake vile uko fast hatari. Kwa hiyo mimi sasa nimeendelea, lakini mteja anavuta. Na sasa ni mwanangu usiache. Ah, bwana wewe acha tu, mwenyewe naita Alex. Alex, yani nikwambie kitu. Sio kama nakwambia uingie. Ah ah, yani katika starehe zote tunazotumia hizi. Hii starehe hii achana nayo. Si nikwambie, nitakupa historia yake ipo siku tu. Nitakwambia watu yani huko Marekani, huko Ulaya, watu mtu alivyofilisika kuuza meli na magari manini, mpaka kuna historia moja ya kapa, unajua ile. Kwa siku nitakupa historia yake, niambia poa.
Anakwambia.
Yeye ndo ananiambia. Nikamwambia sasa wale ninavyosikia historia yao wale jiwe. Sasa jiwe si nini? Si dawa, madawa ya kulevya. Na hiyo hapo unga nini? Si madawa ya kulevya. Sasa imekosekana nini? Imetofautiana. Ni madawa kama madawa, lakini sema mtofautiana mdogo, lakini yote ni jamii na Mbea sawa, haina jinsi.
madawa.
Kweli yule jamaa sasa nilivyokuwa mimi kutoka mimi sifunga siwezi. Funga nafunga yeye bwana fungie kwa anafunga chwakete na mtaani, mimi nauzia watu mtaani huko wanafunzi, watu wengine wengine. Sasa hivyo kwa maisha mazuri, baadaye kunavyoendelea baadaye nini hao watu nauzia wengine sasa nakuwa na lawama, bwana unga mbovu, unga mbovu. My friend, if the stuff you know is okay, this one. Why you asking me like that? Yeah, you know it's okay. If it was not okay, I can go to buy there from Nigeria, Babala. You tell him like that. Bwana ni stuff hivi nzuri, ngambia bwana ni stuff nzuri kweli eh. Bwana mimi kama ingekuwa sio nzuri ningesinge na kununua. Because you are not smoke, that's why. Anaambia kutokana na
Ujue kuvuta yani.
Ujue kuvuta, sasa ngaona hamna. Sasa mwingine sasa mzuri anakuja, wewe nafuata mwanzo sichaka mfuate stuff yako iko right nje fuate. Hapo mwingine sasa anakupa kesi, bwana wewe usizingue bwana ndugu yako bwana sio mzuri bwana. Angalia unga vipi? Naambia Mlandizi, unga vipi? Mbona mvuto uko fresh, hata mbona nichanganya ndugu yangu, ambia unga mbaya vipi kwani? Ah, wewe sikiliza, binadamu hivyo na bongo basi hivi binadamu sio hivyo na kama nao vile vile, achana nao. Sasa naacha nao vipi? Unajua hii South Africa ndugu yangu, mtu sometimes hela yake anatoa, mtu achoe kutulea bomba, maisha haya tofauti ya kwetu, ndio kutulea panga.